Katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, Kadoshi TV inapenda kuwatakia kila laheri wanawake wote wanaohudumu bila kuchoka usiku na mchana katika mnyororo wote wa sekta ya uhifadhi na utalii.
So kama mnavyoona hao ni matembo dume. Mara nyingi sana wanapokuwa wakubwa huwa wanatembea wenyewe. Kwa hiyo mnapokuta kwenye grupu lile unakuta ni familia ambao inakuwa led by the female ambao tunamuita matriarch. So we call it Mama Africa, same as like Mama Samia. Now she's the president, she's the leader of our country. So namfananisha Mama Samia na Simba, na tembo jike pia.
Royal Tour oye! Mmeuona utalii?
Ukiangalia kwa mwaka huu tu peke yake tumevuka malengo makubwa sana. Ziko nchi zingine mpaka hivi sasa zinahangaika kurejesha hali ya utalii nchini mwao. Sisi kwa zaidi ya asilimia 90 mpaka 95 tumesharejesha hali ya kawaida kama ilivyokuwa kabla ya wakati wa gonjwa la COVID 2019. Mama Samia oye!
Utalii ni service. Kitu cha muhimu, utalii, mgeni anapokuja hapa kutokea siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho anafurahia, na akirudi kwao aeleze rafiki yake na rafiki yake na rafiki yake. Kwa hiyo tunapambana na tunataka tuongeze zaidi.
Sihi sana wanawake wenzangu, tuwe tayari kumsupport rais wetu katika kuchangia pato la taifa, lakini katika kutembelea vivutio tulivyo navyo badala ya watu wa nje kuja kutembelea.
Hakika tuko hapa kuunga juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa yeye ndio kiongozi wa kwanza kabisa kutangaza utalii akiwa jemedari kabisa miongoni mwa wanawake. Tumeona tusikae nyuma.
Rais wetu wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia kwenye madaraka yake, kwanza kabisa aligundua kuna eneo ambalo bado lilikuwa linahitaji kufanyiwa promotion ya kimataifa ili liweze kuleta pato kubwa na kuitangaza nchi yetu na kuweza kukidhi viwango hivyo. Alipokwenda kufanya Royal Tour kule Marekani na kuja kuizindua nchini na Royal Tour kuweza kusambaa duniani, imeleta impact kubwa sana, kwa maana tumepata wageni wengi wa hadhi hizo zote.
Hii ni Kadoshi TV, always on time. Happy Women's Day.